Niko nasema hivi. Unaona huyo msichana mtoko unarusha rusha mikono. Huyo mtoto anajua vitu mingi sana. Anaweza fanya wewe ukule nyasi. Usichesako na huyo mtoto. Ukicheza na huyo mtoto ukirusharusha mikono, uchu wako huyo mtoto ako najua vitu mingi.
Guys, mnasikia eti Joy anaweza fanya
Na mimi niko naenda ni anajua mambo mengi.
Ngoja kwanza, ngoja usiache simu.
Uache simu tukujia hapa tena mwanze kutupigia kelele.
Simu yako,
Na niliwaambia Faith, niliwaambia.
Ninashukuru kwa kunipatia simu yangu.
Faith, na niliwaambia.
Lakini usichesako na huyo msichana.
Hata na utuambie pia mtoto.
Mimi niko naenda.
Sasa unaenda aje na hujatuambia
Mimi
Mtoto.
mtoto?
Na mtoto?
Na mtoto.
Madhi, mtoto ni aje?
Story ya mtoto sijui mbona ikitajwa kila kitu inaharibika. Hello people, hope mko poa. Faith Fortune ama Faith, kama kawaida tuko Honest Show. Thank you for your subscription. Thank you for the comments, both positive, both negative. Tuko tu hapo tunaona, tunasoma, tunaona advice yenu. Still, thank you for those who are sharing. Yani wanze mnatufurahisha tu sana. Tunazidi tu kuendelea kuongezeka kuongezeka each and every day. Na naona soon tutafika 10K subscribers. So guys, niko na Deno hapa, ana furaha lakini nataka tu awasalimie na pia the sister mwenye amekuwa so supportive, Kate, unaweza salimia our viewers.
Hai, bado tuko tu hapa mali mlituacha. Mtajua nini inaendelea in a few.
Na usichoke mpaka tupate mtoto.
Yeah, hakuna kuchoka, hakuna kuchoka. Lazima ni support brother yangu. Na sasa kama yeye ashaamua ni mtoto kwanza alafu mali, mi na follow tu kenye anasema juu nilimwambia in this journey nitamsupport sana sana sana, nitakuwa number one supporter.
Yeah. Asante.
Karibu.
Deno, at least unaweza saika kidogo, najua una furaha. Say hi to our viewers.
Hello guys. Mimi Deno, niko tu fiti lakini niko tu sijui niko aje, niko tu. Niko tu.
So utafurahi juu utaona mtoto. Uliniambia wewe the first thing unataka sasa ni mtoto, si ndio?
Nataka tu mtoto mimi.
So guys, tumebaki hapa na Deno na Kate, tuliachwa na Mama Joy. Yeah, tumejaribu kumfuatilia lakini ikawa ngumu. Lakini Joy alituachia hapa simu tukasema hata hatutoki. Tukae kwanza tupitie pitie simu. And guys, guess what? Hapa kuna mtu tumepata anajiita ameseviwa Uberman. So tukaangalia kuna connection yake hapa, amepiga simu sana mara mingi anapigia Mama Joy na pia anaongeaga na Mama Joy pia anampigia, like Mama Joy anampigia yeye pia kuna sana anapigia Mama Joy. So tukafikiria huyu mtu wa Uber anaweza tupea direction ya kwa kina Joy, na tumempigia simu na tumempea location yenye tuko, amesema anakuja. So tunataka tuongee na yeye face to face, ndio maybe anaweza tusaidia, hata kama itabidi tu tumempea ka kitu kidogo, lakini tu tufikie kwa kina Joy. Na before akuje maybe juu sidhani ako karibu, wacha tumpee time tuendelee kupitia hii simu. That's why tunataka we cover everything here, ndio pia nyinyi mjionee. So Kate, tunaweza endelea na Deno penye tulikuwa tumefika. Kuna hizi conversation hapa yenye naona kuna hii WhatsApp yenye wameongelea mtoto, kuna huyu mtoto mdogo. I think labda huyu anaweza kuwa ndio nani mwenye wanaita Toria.
Lakini bado siona picha ni za nyuma. Hizi zingine zenye tunamuona uso ni za akiwa mdogo kabisa.
Yeah. So guys, hapa kuna shida juu mtoto, picha zenye ziko hapa kwa hii WhatsApp na pia kwa photos yenye tulikuwa tumeona, hakuna picha ya mtoto akiwa mkubwa.
Hizo ni za kitambo.
Picha zote hapa ni mtoto kadogo, very young, anakaa like 1 year, na Deno anasema 1 year, 2 years hapo ama 3, akienda sana 2 years ama 2.5. But Deno anatuambia mtoto aliachwa sasa anaweza kuwa around, ulisema
Si nafaa kuwa na miaka 4.
Anafaa kuwa 4 years ama 5 years.
Four point something. Inafaa kuwa miaka 4 na kitu.
Most probably huyu mtoto anaweza kuwa either ni yeye ama akuwe si yeye.
Lakini sasa shida ni shida ni shida ni hizi picha zenye tunaona hapa ni za mtoto akiwa mdogo.
Si hiyo ni kidogo, hiyo miaka iko hapo ni kidogo. Wewe unaona haka ni kama kadogo. Hata ni mtu ananyonya.
One year tu ni hakuna ya mtu akiwa mkubwa hata hakuna picha in school uniform hata.
Hiyo ni kidogo. Hiyo ni kidogo.
Yeah, guys, hapa kuna question mark
Mtoto wa miaka 4 si anakuanga ashaanza kuingia
Ashaanza
ya shule.
hiyo
shule.
Yeah, anafaa kuwa
sijui playground hizo hizo ndio hizo.
Playgroup.
at least hii simu unless wakuwa wame replace phone, anafaa kuwa na picha za huyo mtoto akiwa shule.
Uh-uh. Nayo iwezi kuwa kureplace simu cause mbona iko na simu na mbona hizo picha za akiwa mdogo ziko hapa?
Hakuna. Wamama wanapenda kupiga picha, anafaa kuwa na picha.
Na hii ndio simu pia alikuja nayo ndio akaiacha. So hii ni simu amekuwa akitumia hiyo time yote. Mbona hakuna picha zake akiwa mkubwa?
We, hata kwa messages pia.
Na pia wanamwacha kwanza. Ile swali kubwa ni walikuwa hapa na huyo kijana wake, walimwacha na nani? Juu ya yuko kwa nyumba, juu ya yuko ushago, hayuko home, walimwacha na nani?
Na pia kwa hii simu hakuna namba za mtu tunaweza sema kama house girl, hakuna messages
Hakuna,
Tumeangalia tu favorite ni huyo bas
za caregiving ya mtoto, ama tupate ti kama venye tumepata namba ya Uber tupate
hakuna.
tu.
namba ya mtu wa daycare.
Ni tu huyo Uber tu ndio wanashinda tu hapo. Huyo ndio favorite contact pamoja na Joy.
Ndio.
Hata anashangaa huyu mtu wa Uber. Kwani wanaendanga wapi hao watu after wametuambia tuko na pesa mpaka zile inakuanga ku travel. Uber man, Uber man.
By the guys, kitu imetufanya tukakuwa so concerned na hii namba ya huyu Uberman ni hii namba ndo imepiga mara mingi sana hapa. And like venye unaweza sema mtu una travel hizo mara zote na Uber aje? Plus huyu mtu anaonekana ako na ka connection kiasi na huyu mtoto, because the last conversation hapa ya huyu Uberman na Mama Joy kwanza ilikuwa usiku, sijui saa 9 ya usiku hapa.
Eh,
Na
wanaongea mpaka saa 9. Ama ndiye alikuwa anasema bwanake, alikuwa anasema kuna bwanake mwenye ako na pesa.
Bwanake mwenye ako na pesa. Okay. Aki, na hiyo kiburi.
sasa guys, ibidi tu tungoje Uberman akuje because hizi conversation zake ni za WhatsApp, ni za kitambo na ni kama za few days. Yani ni kama waliongea WhatsApp siku kidogo, from hapo ni simu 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 simu. Anyway, wacha tungoje. Pia naona hapa kuna hizi M-Pesa messages ni kama za Joy.
Kai. He. We.
So Joy was supporting her mother, anatuma pesa ama
Je, na bado
Ni
ako na
pia wewe unatuma.
pesa yangu, kwani anafanyanga kazi wapi eh? Kwani anafanyanga kazi wapi?
ama Joy ako na watoto, mama wao na watoto wengine wa sister za Joy wanawasaidia na hii pesa.
Ai.
Juu Joy hapa anaonekana ametumia mama yake pesa.
Huoni zote. Ona.
Hebu msee wa Uber muulize ako wapi.
Na kwani huyu mama huwa analewa? Ati 520 paid to liquor store. Eh.
Eh, ni mtu maybe hata maybe hakuwa sawa.
Huyu ndio mtu aliachia mtoto.
Inaonekana pia mama wao anamtakia Joy advantage. Ama
Sure.
Yeah, sana. Sana. Lakini wanafanana wote, wote na pesa. Wote na pesa tu, wote na pesa ni kimoja. Wote wanafanana kabisa.
Huyu msee ako wapi?
Wacha tuone tena kama anasema amefika wapi.
Kama anaweza nini, anaweza fika sasa, inaweza kuwa better. At least atuonyeshe.
Na watu bado
Cause na sijui kama watarudia simu.
ndio nilikuwa niulize, bado haja notice hana simu.
Kama bado hajanotice amesahau simu.
Unajua wamama wanabebanga pesa na cash.
Eh, hapa kwa chest.
We guys, si hata heri abaki aache asahau simu.
Si kama sisi, unajua sisi sisi tukitembea sisi tukitembea tembea tunalipa pesa na simu, unalipa like matatu na simu, Uber na simu,
Tuitumie tumie.
Coaching.
taxi. Oh, wao wanalipa na cash.
Hayuko mbali na anaweza fika anytime.
Oh, location iko on. Oh, live location. Okay.
Oh, tutasaidika.
Afike. So akifika ni yeye anafaa kutuonyesha kwao, kwa huyo kwa kina Joy.
Yeye ndiye atatusaidia kujua kwa kina Joy.
Unajua bado sielewi. Ni ati Joy walihama ama iko aje Deno? Juu si tushaienda huko.
Watu venye wanazungusha Deno, yani
Joy saa hii it's like tangu tutoke huko Joy hawako place yenye walikuwa wanaishi kitambo. Joy si kwao, si ati ni watu wako na boma yao ati special like specific. They are squatters. Hawananga kwao. Ni watu wanaweza kuja wakae kwa hapa, wakae for like 3 months, watoke waende place ingine.
Na wenye wako na kiburi.
They are squatters, si watu wako na boma halisi.
Unajua uende umeenda kwao.
Eh, mamake wao ukiona mamake unaona anakaa ni kama ameolewa. Ako na bwana.
By the way, mama alituambia jama ilikuwa tu a by the way. Alisema ameolewa, kuna mzee ana pesa.
Alisema ako na mzee ako na pesa. But sasa
Na hizi ni pesa anatumiwa bado na Joy.
Wewe venye tulikuwa huko uliona baba alikuonyesha baba yao.
Ama bado anasaidia. Mi nashuku kuna watoto wengine.
Mi najua anakuanga na mam peke yake. Sijui story ya mzae.
Mama ni huyu mtu wa Uber.
Ama Joy ndiye breadwinner wa hawa wengine wote.
Sasa
Breadwinner, juu si ndio breadwinner wao, yeye ndio amekuwa kinini.
So, acheni tungoje Uberman afike tujue atatusaidia aje. Juu tukishafika kwa kina Joy Hakuna haja ya kushinda tukikuwa tunawangoja, tunawauliza na watusaidii.
Uber man.
Uber man walai.
Oh. Nani ni wewe nilimpigia ama ni nani?
Ngoja.
Ala. Ngoja, mbona hizi location, mbona
Umekuja?
Jemo.
mtu wetu Uberman amefika?
Umekuja kutusaidia.
Kwani jamaa ulikuwa kuja huko?
Jemo, kwani?
Uberman kumaanisha nini sasa?
Kwani ulikuwa kuja huko?
Okay, ni wewe tulikuwa tunaongea na wewe.
Mimi ndo nafaa kuuliza, nyinyi mlikuwa mnanipigia simu.
Kuna mtu tuna expect lakini si wewe.
Wewe ni Uberman.
Tunangoja mtu wa Uber.
Hata mimi kuna mtu nangoja ameniita.
Ebu
Amekuita ufanye nini? Hapa.
Si tuambie ni nani amekuita.
Mimi simjui.
Tumalize story. Huyu jamaa huyu.
Mimi hata nyinyi mko shughuli yenu, nyinyi bado mko shughuli zenyu, mimi niko shughuli zangu.
Hebu nione location yako.
Huyu jamaa anatubeba ufala ati hujui nini.
Hey.
Sasa mimi nyinyi mmepigia nani simu? Mimi hata mimi
Ama umetumwa. Ama wamemtuma.
Ngoja, hapana, uongo.
Umetumwa?
Location inaonyesha has already arrived.
0796 ni nani? Sasa story kwanza ya location.
Wewe acha mambo zako.
Okay, hebu kaa hapa kwanza utuambie.
Si ukae chini.
Wewe ndio
Sana kama mniambie nini?
Kaa chini ama ukae uishie.
Wewe kwani utakuwa unasumbua brother yangu kila saa?
Tuambie. Si tumeona
Unafanya nini hapa? Wewe ndio Uberman.
Jemo.
Wewe si wewe nyinyi ndio mmeniita kama ni nyinyi.
He.
Connection yako na kukua Uber. Okay.
Wewe ni Uberman aje?
Connection yako na Uberman zinatoana wapi buda?
So unafanyaga kazi ya Uber.
So unajua mama Joy.
Mama Joy ni nani? Mimi before mimi nilikuwa fanya Mama Joy ni nani?
Wewe.
Mimi Uber nilikuwa fanya miaka 3 ilipita na huko sijui ni 3 ama ni 2. Hiyo ndio ilikuwa my first. So nyinyi mmekuja hapa kwenye setup, si ndio?
Ndio maana nilikuwa nasikia tu macho ikifunga. Nimejua tu hawa watu wanakuja. Simama tu hapa, acha kuenda.
Mimi nimekuja hapa kwenye setup.
Acha kuenda. Simama tu hapa. Wewe kesi yako. Kesi yako ni kubwa.
Hakuna naongea hapa.
Simama hapa.
Hakuna story naongea hapa.
Acha nitoe hizi vitu.
Ah, simama hapa katikati.
Hakuna story mimi naongea hapa.
Wewe uko na kesi kubwa.
Kumbe ni setup. Kumbe mmekuja hapa kwenye setup.
So mnajuana? Mnajuana? Mnajuana?
Mimi itabidi nimeenda.
Kwa hivyo mnajuana.
Mimi hizi ngori ndio sitaki.
Madhi huyu ni nani?
Mimi hizi ngori ndio sitaki.
Madhi, huyu jamaa ni nani?
Hizi ngori mimi sitaki.
Huyu jamaa ni nani?
Ai.
Nani huyu? Ngoja, hakuna cha ati simu. Madhi huyu ni nani?
Mimi ngori mnaniweka hapa zi. Ah, mimi story zenyu nilimaliza.
Madhi. Nataka tusimame tu hapa katikati.
Story zenyu nilimaliza.
Simama tu hapa katikati Jemo.
Tena huu mtu.
Story zenyu mimi nilimaliza.
Jemo.
Kubeba mizigo.
Mimi story zenyu nilimaliza.
Jemo, simama hapa katikati. Nataka Madhi, nataka tu mtuambie tu vizuri huyu ni nani?
Tuambie huyu nani?
Huyu jamaa ni nani?
Mimi unaona mimi
Sasa yeye namba yake iliwekwa kwa simu yangu na msichana yangu.
Mlianza biashara, hivyo ndo mlianza biashara.
Mlikuwa mnajuana.
Hivyo ndo mlianza biashara.
Wewe ulikuwa unajua ulikuwa unajua Mama Joy.
Ngoja ongea Madhe. Mimi unaona mimi sasa
Sasa mimi Namba
Mimi nataka tu niambie. Hivyo
Unaona mimi
yake
ndo mlianza.
Sio nakuelezea vile nilijua huyu. Unaona mimi sasa?
Nataka Madhi aseme.
Mimi
Wewe acha kusema.
Chameni, chameni.
Simama hapa.
Sasa mtu huu mtu ananipepea yako misiko.
Ona ametoroka.
Mtu wa Uber amepotea.
Sasa kunipepea misiko. Msichana yangu ndio aliweka namba yake kama mtu ya upa kwa simu
Mtoto wako wapi?
Joy ndiye alimsave.
yangu.
Mtoto wako wapi?
Sasa mimi niko nasoma.
Simama hapa, simama hapa. Simama hapa. Simama hapa.
Tupeani simu yetu tuende.
Simama hapa.
Nini mnatuambia?
Simama hapa. Simama hapa. Simama hapa. Nataka usimame hapa.
Sasa mimi
Mbona mlimsave kwa simu ya mama yako?
sasa
Wewe Buda, unajua ile kukutupa nitakutupa, mimi sitaki ujinga.
Kwani Madhi anamjua? Anamjua alikuwa
Nataka anasema usimame hapa.
Na suni niache ni nini?
Nataka Nataka mtoto.
sasa mimi
Nimekuja simu hapa, nimekuja
Nataka mtoto.
nataka niulize swali.
Juu mimi nitawapiga tu madhe yenu.
Kwa nini wewe unapikana mbele yangu?
Mimi nataka mtoto.
Hawa watu wananga heshima hawa.
Mbona amekuja bila mtoto?
Sasa-
Tena huyu ndo anataka kuniona na nipiga mbele yako.
Sikia.
Mimi nataka mtoto.
Mimi ni simu kama msasi.
Sitaki story mingi. Mimi nataka mtoto.
Sisi tumekuja yako simu. Wewe unatuambia mambo ya mtoto.
Huyu jamaa ametoka hapa.
Sasa unatuambia mambo ya mtoto.
Huyu jamaa ametoka hapa. Huyu jamaa ametoka hapa. Ametoka wapi kwa simu yenu?
Si yeye ni mtu wa kupepa misiko.
Sawa, wacha Joy atuelezee. Mama, tulia tu.
Sasa mimi huyu aliweka kwa simu yangu.
We kuja hapa. Kuja hapa.
Sawa.
Unajua nyinyi wawili mtaenda pamoja. Mimi sitaki story mingi. Unasikia?
Wacha watuambie, wacha watuambie.
Simama hapa. Tuambie story yako.
Wewe kijana, kijana nakwambia wachana na watoto yangu. Wewe kijana, kijana. Niko nasema wacha, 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 wacha kijana.
Bro, hiyo siwezi. Hiyo siwezi. Hiyo siwezi. Siwezi.
Msiumizane.
Picha pande hii.
Sawa, tulieni. Sema tu
Mimi nimesema tu nataka mtoto.
Huyo mtu wa Uber ni nani?
Na mniambie mtu wa Uber. Huyu jamaa wa Uber, Madhi, nataka tu niambie tu
Ubaya na yeye.
Sasa mimi
kweli. Huyu jamaa wa Uber nimempata na huyu msichana wako kwa kitanda juzi. So nataka tu niambie. Muna
Tulieni, tulieni. Deno, tulia. Wakae hapa tuongee ndio tuelewane.
Waseme.
Hatutaargue mpaka dakika ya mwisho.
Waseme basi.
Ezra, tulia. Joy, tulia.
Mimi nataka
Wacha Deno ajiongee, ajielezee. Deno, ambia mama.
Nimempata na huyo jamaa wa Uber. Huyo mwenye umemwandika Uber. Anaitwa Jemo. Nimewapata kwa nyumba. 2 days after, siku ya pili after nimetoka majuu. Ndio niliwapata.
Sasa
Na sasa kuwapata mimi nashangaa tunapata namba ya mzee wa Uber kwa namba ya Jemo kwa simu yako.
Na hata tuko
Sasa mimi sikatai.
Mimi
Sasa mimi msichana aliweka namba. Sasa mimi sijui kama kuna mahusiano wako nayo na huyo kijana.
Hakika una
Sasa wewe
Sijui.
Hapana.
Kwa sababu
Unajua.
Mbona mnamuuliza maswali?
Na mbona ukamsave Uber
Unajua.
Na mbona ukasema ukasave
man? Joy.
Uber man.
Na bado ndio favorite
Uber man.
Ako nasema ako
ndio mnaongea naye sana.
Hata leo asubuhi mliongea.
naniambia ukitaka mtu ya kupepa misiko pika hiyo namba nimeweka kwa ya mtu ya Uber.
Kwa hivyo anakubebea mizigo.
Ananiambia piga namba yake atabebea wewe mizigo.
Yaani hadi ukapea side guy wako kazi kwa mamako.
Niko nauliza swali. Wewe iko na uhusiano gani na ile kijana?
Mimi hata simjui.
Si ni msee wa Uber tu.
Si ndio?
Wewe umezoea tu kudanganya mpaka mamako. Unaona huyu msichana huyu shida yake iko wapi?
Na huyu mbona unadanganya mamako?
Niko nauliza wewe, si wewe
Si pia wewe unajua venye kunaenda.
Na huyu anapiga piga mdomo.
aliweka hiyo namba pale.
Usipigane mbele ya mama.
Nakupiga.
Tafadhali.
Siachane na yeye babe.
Kwa heshima tu ya mama yenu. Hebu tulieni tu hapa.
Usiniite. Usiniite.
Nipige.
Unajua hakuna kitu mnaweza nifanyia.
Fanya hivi. Hiyo hasira wewe ako nayo, hawezi fanya kitu, hawezi saidia wewe kitu. Kama wewe anataka tuongee, lazima wewe akae chini tusikizane.
Sasa anakudanganya kwa nini? Kitu kidogo ashadanganya. Sasa anasema amjue aje na anamjua.
Sasa fanya hivi, kama uko nataka tusikizane kwa hii maneno, kaako chini,
Tulia.
Hakuna sikai.
na kama hamtaki kukaa chini, sasa hii maneno
Sikai. Sikai nataka Mbona anadanganya? Mbona anadanganya?
Nakupea simu yako twende.
Mbona anadanganya? Muulize kwanza huyo Jemo ni nani? Muulize Uberman wanajuana aje? Nataka utuambie saa hii tukiwa hapa.
Fanya hivi, hasira wewe atakupeleka wapi?
Mimi na
Wewe hasira akipanda apande apande
Akona vita
Utatuambia?
apande apigane apigane, hakuna kitu itatoka.
Utatuambia? Utaambia madhe?
Ah, sisi tunataka simu, tunataka kujua mambo
Sawa, hebu Sawa, tulieni kwanza, tuwapei simu ndio hii simu kwanza.
Simu siwapei, simu ndo hii na ampewi. Simu ampewi ndo hii. Simu ampewi.
Deno, mimi niko na idea. Tunaweza baki na mama tu exclude hawa watoke.
Si aseme kwanza, nataka aseme kwanza Jemo.
Tuongee na mama.
Ambie mama yake, ambie ukweli.
Aambie mamake before nimuumize. Aseme Jemo ni nani?
Pande ya kuniambia yeye ni nani, mimi ni kama mama yako.
Sema Jemo ni nani? Nataka useme Jemo ni nani?
Ninatoka hapa tukiendako nyumbani ako naniambia Jemo ni nani.
Mimi sitaki mambo mingi.
Eh, nitakuelezea tukifika home.
Pia wewe niko na kutandika mbaya sana.
Utasemea hapa?
Utaniambiako huyo ni nani, anafanya nini kwa simu yangu? Unaniletea vitu mbaya mbaya kwa simu yangu kwa nini?
Si ulikuwa unaletewa mizigo.
Sasa tufanye hivi. Mimi kama msasi tuko na kaa keti pale tuongee.
Wewe umesema utaambia mamako Jemo ni nani?
Tukifika nyumbani Utaniambia yako vitu zote.
Utamwambia? Hakuna kitu tunasaidiana na nyinyi. Tokeni hapa muende.
Vitu, vitu, vitu.
Tokeni hapa muende.
Utaniambia vitu sambamba.
Niwamalize saa hii.
Vitu sambamba.
Endeni.
Lakini uko na hivyo ni vibaya, ufai kupigana mbele yangu.
Ni hata nikasia, hakuna kitu mnasaidia watu nayo.
Iko na nipe uchungu kwa roho.
Ni pole. Hata mimi inanipea uchungu kwa sababu ni muongo, anadanganya aje, kila kitu ni uongo, uongo, uongo.
Hata yeye,
Hata wewe kuwa mkweli lini?
Mimi kama mzazi siku najua Jemo huyo mtu sijuako jina yake ni nani.
Aende.
Mi niliambiwa huyu ni mtu ya upa. Sasa mtu ya upa ukitaka kupepewa vitu, kupepewa vitu, piga hiyo simu yeye ako
Heri yeye nimempiga. Heri yeye nimempiga, sijapiga mother in law. Ningemkupiga wewe ingekuwa aje?
Na si tuende basi nyumbani tuone mtoto mama.
na kuja.
Sisi tunataka kwenda kuona mtoto.
Sisi tuko naongea maneno ingine, muko naleta maneno tena ya mtoto.
Sasa unataka tufanye nini?
Muko naleta tena ile maneno ya mtoto. Wakati mwingine
Kubali tu, kubali tu yaishe. Kubali tu tumalize hii story. Tuambie kama tunaenda kuona mtoto. Kubali tu.
Hey.
mimi unajua mimi ni mtu ya kufanya kazi.
Kubali tuende. Kubali. Mimi nataka ukubali.
Mimi hapana patikana nyumbani kila wakati.
Na mimi nataka kukuuliza swali.
Lakini mahali nilipeleka mtoto mahali pengine, sababu mimi niko na kazi mingi sawa mama.
Ati Wewe usikia anasema ati walipeleka mtoto
Na kwa nini mlihama? Kwa nini mlihama madhi? Kwa nini mlihama place yenye mimi niliwaacha? Mbona mlihama mkatoka hiyo place? Mimi nimechunguza, niliambiwa mlihama.
Sababu vitu Sababu vitu zinaendelea kukua mzuri.
Mlihama.
Mungu amenionekania mbaya sana, ninaendelea vizuri.
Hakuna Mungu alikuonekania hapo. Mtu watu wenye wanaonekana na Mungu anaonekana. Nyinyi mnataka mseme kwa nini mlihama na mtoto wako wapi?
Na mtoto anasema ati alipeana
Mambo ya mtoto.
Ah, ah.
Mambo ya mtoto.
Niko nasema
Hivi. Unaona huyo msichana mtoko unarusha rusha mikono. Huyo mtoto anajua vitu mingi sana. Anaweza fanya wewe ukule nyasi. Usichesako na huyo mtoto. Ukicheza na huyo mtoto ukirusharusha mikono, uchu wako huyo mtoto ako najua vitu mingi.
Guys, mnasikia ati Joy anaweza fanya
Na mimi niko naenda ni Anachua mambo
Ngoja
Na kwa nini
mengi.
kwanza, ngoja usiache simu.
unaacha simu? Uache simu mtukujia hapa tena mwanze kutupigia
By the way, ndio hii simu yako,
Na
kelele.
asante.
niliwaambia Faith, niliwaambia Faith, na niliwaambia
Ninashukuru kwa kunipatia simu yangu, lakini usichesako na huyo msichana.
Asante pia.
Hata na utuambie pia mtoto.
Mimi niko naenda, mimi niko
Sasa unaenda aje na hujatuambia
mtoto na
naenda.
mtoto?
mtoto
Na mtoto.
Ungetupatia mtoto.
madhi, mtoto ni aje?
Story ya mtoto sijui mbona ikitajwa kila kitu inaharibika.
Tukitaja story ya mtoto wanaanza kudivert topic.
Hizi manguo ni zao? No, wameacha.
Ona sisi tumetaja mambo ya mtoto na kwa nini wamehama, anaanza kutuambia oh, msichana wake anaweza fanya tukule nyasi.
Tutatafuta kama wameacha.
Na niliwaambia tu, mi niliwaambia.
Eh? Tukiutaja mtoto kitu ingine inatokea.
By the way, Deno alisema kitu hapo, anasema asikii vizuri siku hizi. Tena unasikia hapa tunaambia tunaweza kula nyasi. Kwani Joy ni nani? Kwani
Na nimekwambia hata mwili yake siku hizi iko na nini, nikimpiga tu nasikia tu mkono uchungu. Msichana hapana.
Hata hakuna haja ya vita. Saa ingine but itabidi hapa sasa daktari pia.
Aya, hakuna haja. Lakini itabidi tu.
Nimeongea naye. Although ndio maana labda daktari na yeye pia ametake time yake. Amechukua muda sana.
Oh, juu anajua kuna mwingine so wana battle huko.
Ni kama
Na ndio maana umekuwa ukisikia hivyo tu kuchoka, kuumwa na kichwa.
Lakini by the way, nimeona hiyo, nimechukua hiyo simu yake vizuri, nimeona kuna mahali nimeona direction yako. Nikaona ninyamaze kwanza. Tunaweza fuata hiyo direction tuonekane kwao. So leo jioni tutaongea na madirectors tuonekane tunaweza enda. Deno, uko sawa?
Niko sawa, niko sawa.
As we wait for daktari, juu daktari naye ametake muda sana.
Kama umeona direction basi tunaweza enda.
Yeah, tunaweza enda kabla daktari pia naye atuambie chenye anataka.
Yeah. Nitafuel gari tuende, haina shida. Mniambie kama umeona ni sawa, tutaenda.
Sawa. So guys, actually Deno na Kate, asanteni sana for your time. At the end of the day tunajua tu kila kitu itakuwa sawa. Guys, yes.
Nafikiria tu venye nimekuwa nikiacha kazi nasema acha nikuje, acha nikuje. Nimekuwa nikisema nachukua leave na unajua venye nakuanga na tight schedule. Acha tuone basi itakuwaje.
We.
Na kindly usimwachilie Deno. Unasikia venye naongea mambo na afya yake, usimwachilie.
Siwezi. Yeah.
So guys, thank you for your subscription. Thank you for commenting. Thank you for sharing our link, sorry. Na thank you for everything and thank you for becoming honest family. Bye.